Mhm.
Anamsaidia kwamba hawezi kuzulika yeye hata iweje, na huwa watu hawa wanazulika kwa muda tu, lakini baada ya muda huwa wanakuja wanasimama tena.
Mm. Mm. Sawa.
Yaani hawa tuseme kwamba ni vigumu kumtoa katika imani kabisa.
Sawa.
Ila huyu wa kawaida, mwombaji, mtafutaji, mwenye bidii katika Mungu, hao pia ni ngumu sana kuwagusa hata vitu vyao pia.
Mm. Mhm.
Yaani yeyote mwenye Roho Mtakatifu ni ngumu kugusa hata vitu vyake, ila naweza kumjaribu. Kwa tunatumia njia ya kumjaribu. Mfano, tukaona huyu tegemeo lake ni kwamba furaha yake alionayo au amani yake alionayo ni kazi alionayo, anavyolipwa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Ila eneo la kazi tukipiga, hata Mungu anaweza akaanza kumsahau kidogo kidogo, au akapunguza upendo kwa Mungu, au akaacha kabisa wokovu.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa hatulengi shabaha moja kwa moja kwenye kazi.
Mhm. Mm.
Tunalenga shabaha, tunaweza kulenga shabaha tukapigana na afya yake, tukamletea ugonjwa ambao ule ugonjwa utamlazimu, kama anafanya kazi kwenye kampuni, basi itamlazimu aache apumzike kwanza ile kazi.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo sasa hao wanaomwombea mtu wa namna hii itakiwa washughulikie, waombee kazi yake, sio ugonjwa ule.
Sawa.
Anaelengwa pale ni ile kazi inalengwa.
Mm.
Kwa hiyo unapitia ugonjwa fulani ambao akikaa nyumbani anajisikia vizuri, akienda kazini mgonjwa.
Mm. Sawa.
Kinachowindwa ni kazi yake, kwamba imeonekana inampa amani. Kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo wa kugusa vitu vyao, vitu vyao vinaguswa, ila ni vigumu kuharibu,
Mm. Mhm.
kuviharibu. Kama biashara yake sijui kazi yake kuiharibu ni vigumu sana.
Mm.
Yaani kama unaona una Roho Mtakatifu afu mambo yako yanaharibika, ujue omba huyo Roho Mtakatifu wako akusaidie pia kwenye eneo la vyanzo vyako.
Mm. Mm. Sawa.
Manake pia huwa inawezekana umejazwa wewe tu, lakini ile nguvu hujaomba pia Mungu akusaidie kwenye vitu vyako iweze kuzingira nini vingine mpaka utamke.
Mm. Mm. Mm.
Au kuna wengine pia wanapewa ulinzi moja kwa moja kwenye vitu vyake
Sawa.
kutokana na mpango wa Mungu, kwamba Mungu amekusudia jambo gani kwa huyu, lakini pia wewe mwenyewe umetaka nini.
Mm.
Mungu anakupa unachotaka. Yesu anasema kuna mtu gani ambaye akiomba mkate atapewa jiwe?
Ndio.
Umeomba kujazwa wewe, unajazwa wewe. Ila omba pia na vitu vyako pia vizingirwe na hiyo nguvu, vifunikwe, kama ni elimu, kama ni kazi.
Sawa.
Kwa hiyo kuna maombi mengine, bwana mtumishi wa Mungu, watu wanatakiwa kuomba pia Roho Mtakatifu mpaka kazini kwao atawale, akawalinde mpaka wapi kwenye biashara zao nini, Roho Mtakatifu pamoja na kuwatuma malaika.
Ndio. Sawa. Mm.
Malaika wao wana
Ndio.
masaa ya kuja kuhudumia na kuondoka, ambao sisi tuliwini hilo eneo la masaa.
Mm.
Tunajua tucheze na muda, muda huu amekuja, muda huu amemhudumia, muda huu ameondoka.
Ndio.
Lakini ile nguvu ya Roho Mtakatifu muda wote ina flow, lile eneo inazunguka, inakuwa imetanda.
Mhm.
Ila mtu huyu akikosea tu, akitenda dhambi, ile nguvu kwenye vyanzo vyake kule inatoka.
Eh.
Yule Roho Mtakatifu hata ndani yake anatoka, anakuwa yuko pembeni.
Sawa.
Ile nguvu inakuwa iko pembeni na surround kumlinda tu yeye ili asife.
Mhm. Mm.
Manake wengi wangekuwa anakufa anapofanya dhambi tu, angekuwa anakufa hapo,
Mm. Ndio.
angekuwa anakufa hapo hapo. Ila ile nguvu ya Roho Mtakatifu inamfanya aendelee kusurvive, ile utukufu unamzingira kiasi fulani, ili kwamba asife haraka haraka.
Ndio.
Na ndio maana leo hii ni tofauti na Agano la Kale. Agano la Kale mtu alikuwa akifanya tu dhambi, amekosea, anakufa.
Ndio.
Anakufa, akipigwa anakufa, kwa sababu hiyo nguvu ilikuwa anajazwa tu nabii.
Yeah.
Ndio maana unaona manabii wengine kama kina Nuhu, imefika sehemu amelala na watoto wake na hajafa.
Mm.
Manake Nuhu alikuwa na ile nguvu ya Roho Mtakatifu inamzunguka. Sasa wengine walikuwa hawampati huyo Roho Mtakatifu katika Agano la Kale.
Mm.
Lakini leo hii kila mtu anampata, akimwomba anampata Roho Mtakatifu, anajazwa.
Mm. Mm.
Kwa ile nguvu inamzingira, ni roho yeye. Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani ya mtu, Ana majina mengi, majina kama 24 hivi. Na
Sawa.
Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa neema, anaitwa Roho wa hekima, Roho wa maarifa, ni Roho wa uzima, Roho wa kweli. Roho Mtakatifu ana majina mengi.
Ndio.
Ni Roho wa uwezo,
Ndio.
ana majina mengi sana huyo. Na wakati niko kwa shetani tulikuwa tunamuita majina ya kila namna, kwamba ni kiumbe fulani ambaye hatabiriki. Huyo roho hatabiriki kwamba ni kiumbe wa namna gani na anafanya kazi gani, ila tulikuwa tunaona tu watu wanayeingiwa na ile nguvu ya yule kiumbe, yule Roho Mtakatifu, watu wanaingiwa na ile nguvu wanakuwa hatari kwenye ufalme wa shetani kupita kawaida. Kuna Mkristo mmoja mmoja tukiwa tukienda tunashindwa, na kuna Wakristo kadhaa tukiwa tukienda tunashindwa, na makanisa kadhaa tukienda tunashindwa, na tulikuwa tukifanya mambo mengi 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 makubwa tunashindwa, kwa watu ambao wamejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu na ule uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa yule huwa anakuja, huwa utendaji wake anagawanyika. Yaani huyo huyo anaweza akawepo pale, akawepo pale, akawepo pale, akafanya kazi pale, tofauti na malaika. Malaika anakuja kwa namba, Malaika Gabriel namba fulani anakuja anamhudumia namba fulani, anamhudumia yule, yule mwingine anahudumiwa na yule na yule na yule. Lakini ni Gabriel huyo huyo, ila Roho Mtakatifu huyo huyo mmoja unakuta yupo kule, yupo kule. Ukienda pale hakuna tofauti na hapa, ukienda pale hakuna tofauti na hapa. Ni huyu ametanda dunia kwenye watu wa Mungu watakatifu kote, na anakuwa ametanda, na hata kwenye kazi zao anawalinda, na ni mkali sana. Yaani kwenye swala linapokuja kwenye swala la watu wake kupigana vita na adui, huwa ni mkali mkali. Yaani linapokuja swala la kumlinda mtu huyu mwenye nguvu za Mungu, mwenye huyo Roho Mtakatifu, akijaribu huyo shetani akijaribu kumgusa, aidha huyo mchawi afe au apigwe mapigo makubwa ambayo anaenda kuyasimulia, wachawi wamuuguze tena siku 40 ili anyanyuke tena apate nguvu tena ili aendelee kuloga tena. Na wengine wanakufa kabisa kama na nguvu ndogo. Huyo Roho Mtakatifu ni hatari. Yule aliyeingia kwa kina Petro mpaka anamuuliza Anania, ni nini hiki? Anania na Safira wakamdanganya, wakaanguka pale pale. Huyo ndo ninayemjua pia. Wakati mwingine pia huyo huyo ndiye anayekubembeleza wewe unapokuwa unataka umwasi Mungu. Kwa huwa utendaji wake hautabiriki. Anakuja kama wa rehema, roho wa rehema, anakuja kama nani, lakini wakati nipo kule sisi tulikuwa tunawekewa mipaka na hakuna nguvu ya Lusifa ilikuwa ina uwezo wa kupigana na Roho Mtakatifu. Ila alichokuwa anakifanya, tulikuwa tunakifanya sisi ni kukubadilishia tu mifumo ili huyo Roho Mtakatifu akuache. Nambadilishia mtu mfumo, maana tulikuwa tunajadili sasa hii nguvu ya huyu Roho Mtakatifu, hii nguvu imeshakaa ndani ya mtu, inamuongoza huyu mtu, inamlinda. Tufanyeje? Tunakuja tunakuletea nguvu, lugha ambayo wewe ukiinena utazani ni ya Roho Mtakatifu, lakini yule Mtakatifu, Roho Mtakatifu anavyokuongoza wewe utashindwa kumuelewa. Na kipindi unashindwa kumuelewa kwamba nena hivi, unashangaa umenena hivi, kinywa chako kinakamata, kinaendeshwa, nena hivi. Unavyoendelea kunena ile lugha ya kishetani, unapunguza uwezo wa Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Na kwa kufanya hivyo, maana yake tayari Roho Mtakatifu anakuwa amekuacha na roho nyingine amekuingia, lakini anakuingia bila wewe kumjua. Maana yake kama yule wa kwanza alikuwa ananena, na huyu roho mchafu wa pili pia ananena. Kwa hiyo unakuwa hujui kwamba ni kitu gani kimekuingia. Baada ya muda utaanza kutambua hivi, utaona ghafla umeanza kuwa adui wa madhabahu, au umeshaanza kuwa adui wa kusoma neno, au umeshaanza kuwa adui wa imani, na unajikuta kwamba utaanza kuamini watu ambao hawatakiwi kuamini katika neno. Maana yake tayari watu wameshamwasi Mungu. Unaletewa neno moja, unaambiwa mimi na wewe wote Mungu wetu ni mmoja, roho ni mmoja, tunaenda mbingu moja. Ni rahisi wewe Kwa sababu tayari ile nguvu inakushawishi kwamba ukubaliane na watu hao. Biblia inasema kwamba ulipomwona mwivi ukawa radhi naye, ulipomwona mzinzi ukawa radhi naye, ulipomwona si nini ukawa radhi naye, yani ukachukuliana na watu ambao sio, na ile hali ya mazoea ya kuchukuliana nao, ile nguvu ya Roho Mtakatifu wa kweli yaliyoko anatoka ndani, anakaa juu, anakupa neema, anakushuhudia, anakushuhudia, na akishaona umekuwa mkaidi anakuacha. Unakaa unaongozwa na nguvu ya roho nyingine chafu. Kwa ile nguvu chafu inakuwa inakuongoza na inakuwa inakupa ujasiri wa kudhani kwamba unaye Mungu. Na ndio maana leo hii wengi wamepotoshwa hapo. Unakuta ni mlokole lakini anachukua rushwa. Anasema ana hofu ya Mungu lakini anakula rushwa. Ana hofu ya Mungu lakini anahonga ngono ili apate kazi. Ana hofu ya Mungu lakini ni muuaji. Anasema anamtaka Mungu lakini ni mbea, ni mnafiki. Sasa unashangaa kwamba kipimo kimoja cha kushangaza ni hivi: Roho wa Mungu mtakatifu na roho mchafu wa shetani wanawezaje kukaa pamoja, nuru na giza hivi? Wewe jichanganue haraka. Hakuna, kwa sababu nilipokuwa kwenye madhabahu za giza, yani kuna roho mbili tu, za huyo ambao kiumbe tulikuwa tumjui, yani ni hatari, alafu alikuwa yani hatabiriki, na kuna roho ya Lucifer. Shetani alikuwa na uwezo pia kumwingia mtu kama roho. Hakuna roho mbili zilikuwa zinakaa pamoja. Hakuna roho mbili zilikuwa zinakaa pamoja. Kwa hiyo aidha akikuacha huyo Roho Mtakatifu, unaingiwa na roho mchafu wa kishetani. Nimefanya kazi pande zote, kwenye nyanza kubwa kubwa, vitengo vyote vikubwa vikubwa, nimefanya kazi za kishetani, na mengine sijaongea kwa sababu wako watumishi wengine wameongea, waliotolewa kuzimu, kuna wengine waliotolewa baharini, sasa sijui, lakini mambo mengi ambayo ninayoyajua kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa sana kwa mtu ambaye atamuomba au atahitaji Roho Mtakatifu akae ndani yake. Huyo ni msaada mkubwa sana kwako, na huwa atakuongoza mengi, anakufundisha mengi, na kwenye ukweli atakwambia hapa ni ukweli, kwenye uongo atakwambia hapa ni uongo, kwenye uchawi atakwambia hapa kuna uchawi, kwenye nguvu za Mungu za kweli atakwambia hapa kuna nguvu za Mungu za kweli, kwenye utakatifu atakwambia huu ni utakatifu, kwenye dhambi atakwambia hii ni dhambi. Huyo huwa habagui sehemu ya kukuelekeza, na wengi huwa wanasemeshwa sana na hiyo nguvu, mnazungumzishwa sana na huyo roho, lakini unakaidi na hatimaye unajikuta unavikwa nguvu inaitwa SD ya haki ndani, yaani ujihesabie haki kwamba bado kama Samson, kwamba Samson alipotolewa nguvu akasema bado nitainuka kama siku zote, nitakuwa kama siku zingine, nitawashinda Wafilisti. Hakujua kwamba sehemu ya nguvu yake tayari imeshatolewa. Hakujua kwamba tayari ameachwa na Roho Mtakatifu. Akawa na mazoea. Ndio asilimia kubwa yule roho akiondoka unaingiwa na mazoea, na huku ukiongozwa na roho nyingine ambayo ndani yake kama huripuki pepo, basi ndani yake ile kuna 666 inakaa pale, ile roho inakaa pale. Kwa hiyo sasa Yesu alisema pia, alisema mti mmoja, yani mzeituni hawezi kuzaa mchongoma, ni vigumu sana, yani mtakatifu alafu kuwa mfitinishaji, kuwa mzushi, ni ajabu sana na inashangaza. Hata mimi wakati niko kwenye ufalme wa giza nilikuwa ninashangaa sana, yani huyu mtu kashamwacha huyo Yesu, ni watu, ni mtu wetu huyu, lakini bado anajitia ujasiri, ni mtu wa Mungu na hataki kugeuka. Yani ile roho ya kishetani iko hivi, ukiigundua ukashtuka, ukageuka, ukaiacha kabisa mazima, ukaikataa, hairudi tena, haikusumbui tena. Lakini hakunaga michanganyo kati ya Roho Mtakatifu na roho wa shetani. Hivyo vitu havikai pamoja, mtu wa Mungu. Na roho wa Mungu huwa anamuongoza mtu katika mema na utakatifu na haki.
Na katika nguvu za Mungu na kweli ya Mungu kabisa toka ndani. Sasa leo hii kuna makanisa mengi au watu wengi, Wakristo wengi au watu tu wakienda nafikiri kwamba ana nguvu za Roho Mtakatifu, anaweza kusema na mimi nina Mungu. Mungu anakaa penye Roho Mtakatifu, ndio Mungu mwenyewe huyo. Ni nafsi tu ina utendaji wake, yani tofauti yeye kwa utaratibu wake yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu aliamua afanye hivyo ili aweze kuwa na watu sahihi hapa duniani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akai sehemu ambayo pana dosari. Jichunguze vizuri kwamba wewe kweli una Roho Mtakatifu unayebeba simu za watu. Yaani kuna watu wanasema ni mwizi wa simu za watu, anaiba, ni mchonganishi wa ndoa za watu, ni mharibifu, ni mfitinishaji, ni mbea wa kutosha, ni muasi kwa kazi ya Mungu, anachochea kumega watu, kuharibu mioyo ya watu kwenye kanisa, lakini anasema na Mungu. Wengi kabisa wataachwa kwa sababu ya hiyo ujasiri wa kishetani wanaopewa. Sikiliza mtu wa Mungu, Biblia inaposema shetani hujigeuza kuwa malaika wa nuru, hicho kitu mimi nimekiona kwa macho na kukishuhudia. Anapokuja yeye kwako, anakupa kitu inaitwa haki, kujihesabia haki. Ile kujihesabia haki, yeye anajigeuza kama Roho Mtakatifu ndani yako, kama ni Roho anayekuongoza. Kwa hiyo wewe asilimia zote utaamini unaye Mungu, na ukifunga anaweza akakujibu maombi. Maana tulikuwa tunajibu maombi ya watu, kitengo cha kuagiza, unakuta mtu akiomba, unajua huyu ni wetu, ili tuendelee kumpumbaza na tuna ajenda naye, huyu tumpe anachokitaka tu, ili aamini ni Mungu. Lakini kiuhalisia sio Mungu anayemuongoza. Kutenda kosa, kujitambua na kugeuka, kama Petro alivyogeuka kwamba nimemsaliti mwana wa Mungu, baada kabla ya jogoo kuwika, Yesu anamwambia utanisaliti. Na alivyoika kweli, Petro akakumbuka Yesu aliniambia nitamsaliti, akatubu haraka, akarejea. Hiyo ndio nguvu ambayo ni silaha kubwa sana kumshinda Lucifer. Lakini unapotubu umemaanisha kuacha kabisa, kusaza hayo maovu unayoyataka wewe, usaze kabisa, uyakatae. Na Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa kwenye maisha yako. Yeye anaweza kukuponya, yeye anaweza kufungua maisha yako, kwa sababu huyo ni kiumbe ambaye yani katika utendaji kazi katika ulimwengu wa roho hatujawahi kumkaliri. Yani unashangaa huyo huyo amemponya mtu. Roho Mtakatifu kwa njia tofauti tofauti, yani utendaji wake ni mpana sana kupita kawaida. Sasa mara mbili hiyo, mara kadhaa kwa anakuja na makerubi, amezungukwa huku kuna kerubi moja na huku kuna serafi mmoja na huku kuna serafi mmoja. Yeye yuko katikati, yupo kama hua, lakini hua ni mkubwa ambaye ana utukufu mkubwa sana, na anatembea ile miguu, anatembea juu ya wale maserafi, anazungumza na ana nguvu kupita ya kawaida. Lakini wakati mwingine pia niliona nguvu Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi sana kwa watu ambao wale wanafunga na kuomba. Yaani kuna wakati pia Roho Mtakatifu huwa anafanya kazi sana kwa watu ambao wanafunga pia. Yaani hawa watu wanakuwaga ile nguvu. Nilikuwa naona yani mtu huyu anapofunga huwa anayefunga ana nafasi kubwa sana ya kuongozwa na kupata nguvu zaidi za Roho Mtakatifu zenye utendaji mkubwa zaidi. Yaani huyu ana uwezo, ndo pale unafikia sehemu mtu kuna watu unakuta wanafikia sehemu wanasema hapa pawe nchi kavu, pawe pakavu, maji yanakauka. Pawe hivi panakuwa hivyo. Kivuli cha Petro kilikuwa kinaponya kabisa na mtu. Lakini pia hata leo wako watu hata wana hizo nguvu. Lakini huwa mtu anayefunga huwa maombi yake, yani yule mtu anakuaga kuna utukufu fulani hivi unamfunika mkubwa mkubwa. Yani kuna nguvu ambayo hagusiki, yani akamatiki huyu.
kwa engo yote ile, manake jinsi anavyofunga ile nguvu yani yule roho inafurika, afu inakuwa mpaka furu mpaka nje, imejaa mpaka nje, yani anaonekana.
Mm. Imejaa.
Mkitaka kumfuata nyi wachawi wakuu wa giza, kwa tukitaka kumfuata, mnaona yuko kwenye bustani moja nzuri kama Eden.
Mm. Mm.
Ile bustani yani yote imejaa mawingu fulani meupe, utukufu fulani mkubwa, yeye yuko katikati pale.
Mm.
Alafu ana amani, ana raha, yani anazungukwa na vimurimuri vizuri.
Mm.
Yani pale anakuwa yuko sehemu nzuri sana sana sana, ambao mnakuwa na wivu, hivi sehemu nzuri kama hii ni wapi? Lakini kumbe yupo duniani, ila ulimwengu wa roho yuko kwenye bustani kule.
Mm. Sawa.
Kule Eden tulikuwa tunaiona ulimwengu wa roho, lakini ile Eden ni nzuri, manake kule Mungu ameweka utukufu fulani.
Sawa. Mm.
Yaani mnamuona yuko kwenye furaha kubwa, japokuwa yeye huku anaweza kuona amechoka.
Ana shida nyingi.
Yaani binadamu tunafumba mambo mengi sana, ila ulimwengu wa roho wanajua.
Mm.
Ndio maana shetani akimwangalia mtu, yeye anaweza mtu huyo akajidharau, lakini shetani akikuangalia hivi anaona huyu mtu ni bonge la mtu,
Mm. Mm.
ni hatari, yani ni mtu wa heshima sana, wa hadhi kubwa sana. Kuna sehemu Yesu alipita akavuka akaenda Gerasi, yale mapepo tu mbali akamuona, wakasema tusamee mwana Mungu, tuna nini na wewe?
Mm. Eh.
Tunakujua. Sehemu nyingine wakasema Paulo tunamjua, Petro tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi akina nani? Yaani wamemjua wapi? Wanamjua kutoka ulimwengu wa roho. Mapepo huwa yanamjua mtu kutoka rohoni. Mimi nilikuwa na uwezo, mfano nikimpiga mtu jicho, nikimwangalia najua kwamba ana nguvu za Mungu au hana nguvu za Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nipite wapi, nifanye nini?
Ndio.
Kwa katika ulimwengu wa roho kuna siri kubwa sana. Mtu anajulikana kule, nguvu zake zinaonekana kule. Na wale watu wenye uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, huwa wanakuwa mara nyingi wanaonekana tu duniani watu wa kawaida sana, au wanaonekana ni watu fulani hivi ambao hawana makuu, ila katika ulimwengu wa roho wana makuu.
Mm. Mm.
Yaani shetani ni gumzo kwa shetani kumjadili mtu tufanyeje, maana hatumwezi hata ikufuru Torati, hakufuru Biblia. Maana hiyo kukufuru Torati, kukosea sheria zile za Mungu, hiyo ipo kote.
Mm. Sawa.
Yaani Lucifer alikuwa anazungumza hivyo kwamba tusubiri akosee au tusubiri aingie kwenye hatia kupitia mikataba ya mizimu ya kwao.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo tunaenda kwenye mikataba ya mizimu ya kwao, babu zake wao waliopita waliingia agano la namna gani?
Mm. Sawa.
Kule huwa kuna mikataba. Ile mikataba inasema ukoo huu kifungo kitakachowatesa ni 1 2 3, na ile miungu ina transfer vile vifungo kwa wakuu wa giza kwetu. Kwa sisi tunaenda sasa, huyu mtu kumbe kuna tatizo hili kwao. Kama hili tatizo basi tunatuma jini mwenye kodi namba.
Mm.
Lakini ile jini, huyu mtu akiendelea kuomba sana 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 zile nguvu za Roho Mtakatifu sana akaomba, huwa ni vigumu yule jini kupenya.
Mm.
Kwa hiyo mnatafuta tena, mnaongeza muda tena ili kwamba muda ile nguvu itapungua. Sasa mnamfanyia na kashikashi, mmeshindwa biashara zake, kazi zake, mnamletea watu maadui watakaomdhoofisha kiroho,
Mm.
watakaombeza, au unainua kama mchungaji hajakaa vizuri kiroho, mchungaji anaanza kuongea mabaya kwa yule mtu. Kristo mtu namna hafai, anajiona yupo kiroho, anamvunja moyo, anamvunja moyo.
Eh.
Kumbe ni njia ya kuweza kumpunguzia ile nguvu.
Mm.
Lakini kuna wengine yaani unakuta ni mtu yuko wala sio kipaumbele sana kuonekana kwa watu, lakini kazi yake anayoifanya, kazi ile ya Mungu. Yani kuna wale ambao kina Dorcas
Mm.
hao, yani hao, kuna hao ambao huwa unakuta haonekani kabisa, lakini Roho Mtakatifu unakuta amemuongoza, nenda kafanye hivi kanisani, nenda katoe hii sadaka sehemu fulani, na wanatii, nenda muombee fulani.
Mm.
Akiwa kwenye maombi anasema muombee fulani, ile yale maombi unakuta anaongozwa na Roho Mtakatifu, akiomba anapelekwa mpaka sehemu fulani, unakuta yuko lile eneo anaombea.
Mm.
Roho Mtakatifu huwa hawa watu huwa kwa mapana zaidi wanakuwa wamenani, Wanatanua ule wigo wa Roho Mtakatifu kuendelea kuwalinda na kuwaongoza zaidi.
Mm.
Lakini moja ya dalili ya kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu au kweli amefurika Roho Mtakatifu, huwa watu kwanza ujasiri wa kiroho na hofu ya Mungu.
Mm. Mm.
Yaani kama kipimo kimojawapo kikubwa cha mtu kujawa nguvu za Roho Mtakatifu, huwa mtu anakuaga na ujasiri wa kiroho na pia anakuaga na hofu ya Mungu.
Mm. So.
Na Petro wakati amejazwa Roho Mtakatifu ndio alianza kuhubiri. Akasema tubuni muokoke. Lakini alikuwa na hofu ya Mungu ya kumtenda Mungu dhambi. Sasa Roho Mtakatifu huwa sio wa woga, sio roho wa woga. Umo umo mbona yako maandiko yanasema bali ninyi hamkupewa roho ya woga, bali roho ya ujasiri. Roho Mtakatifu ni roho ya ujasiri, kwamba uhubiri neno, kwamba uweze kunena yaliyo makuu ya Mungu na kukemea pepo kwa ujasiri. Kuna watu ilikuwa tukiwashinda tunatokea hivi, yale mapepo tunayatuma yatokea hivi ili watishike, lakini unakuta ndo kwanza analikemea.
Mm. Wanatokeaje?
Yaani anatokea yule jini, anatokea kwa umbo la kitisho, yaani unaitwa kinyago, kishegu, umbo ambao sura inageuka chini inapanda juu, yaani haitulii, au unakuta linakuwa nani, linatokea kwenye ardhi hivi, unaona lina sura imekuwa kule, limeenda hivi, ni kitu mtu anatembea anashtuka, anapata pressure, anakufa hapo.
Mm. So. Mm. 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 Mm.
Lakini kuna wengine kwa ikitokea hivyo anakemea, anakemea na ile jini lina halimfuati tena.
Mm.
Manake ule ujasiri. Na ukitaka ushinde vita kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, popote pale, chochote unachosikia, vaa ujasiri. Yaani kemea kutoka ndani, kataa vifungo kutoka ndani.
Mm.
Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie upate hiyo nguvu na ujasiri. Sio kitu kidogo unaanza kuwa na uoga na wasiwasi.
Mm.
Kataa, piga kabisa ile nguvu inayokwenda kinyume na wewe. Utashangaa hata kama ni ugonjwa gani, ukiwa na ile nguvu ya kukataa toka moyoni, yani unaikana hayo mateso, unayakana, hutaki, kwa ujasiri unakataa, havikai.
Mm.
Ukiwa na Roho Mtakatifu havikai hivyo.
Mm.
Hata magonjwa yakai, yatakuogopa yenyewe, anakuogopa sababu ni roho. Kama ni ugonjwa wa kishetani, manake ni roho ile, ni jini yule mwenye namba fulani anaondoka.
Mm.
Na Roho Mtakatifu wakati mwingine huwa anatokea watu anawapa kabisa na namba, kodi namba za hao majini, kwamba namba fulani inatokea kwenye ndoto zile namba. Ukishika unapiga hizo, unakuta inakuachia.
Mm.
Kwa hiyo kigezo cha kwanza, Roho Mtakatifu anakupa ujasiri na hofu ya Mungu. Kunena ni kipengele kingine. Kunena kwa lugha.
Mm.
Lugha ziko nyingi. Alafu hiyo lugha unayoinena inaweza kuwa kigezo cha kujazwa Roho Mtakatifu au kujazwa roho nyingine.
Mm.
Umeingiwa na roho nyingine. Unaona kuta Bwana Devi, mtu eti ananena,
Mm.
pale anavonena huyu mtu kanywa kiduku.
Mm.
Alafu yuko ananena kwa lugha.
Ndio.
Huyu mtu ananena kwa lugha, lakini ukimwangalia kavaa mpasuo mpaka mapaja yanaonekana.
Wow. Ndio.
Hiyo lugha hiyo lazima ichunguzwe. Roho Mtakatifu huwa hakai kwenye vitu kama hivyo.
Kabisa kabisa. Amina, amina.
Na katika ulimwengu wa roho Mungu ni mtakatifu. Sisi hao wenyewe wakati nipo kwenye ufalme wa giza tulikuwa tunamuogopa huyo Roho Mtakatifu, hiyo nguvu yake hiyo.
Mm.
Yaani tunapofanya kosa la kwenda kumjaribu hata mtu wake mmoja, kipigo unachokipata sio cha kawaida.
Mm.
Sasa leo hii yani mtu wa kawaida tu kwamba Roho Mtakatifu popote pale, yani una ka kitu fulani, ka uzushi fulani, alafu na Roho Mtakatifu unamchanganya, achanganywi huyo.
Mm.
Ni vigumu kumchanganya Roho Mtakatifu na roho wa shetani. Ni vigumu sana. Hivyo vitu huwa vinajitenga. Yaani kama maji na mafuta.
Haviwezi kaa pamoja. Kwa ukishaona umeingiwa na roho fulani, ujue hiyo roho imekuja kwa mfano wa malaika wa nuru, kwa mfano wa Roho Mtakatifu, lakini sio roho wa Mungu. Kwa haraka sana geuka na uikatae, utaona yule Roho Mtakatifu anatawala ndani, anaendelea kukuongoza na kukulinda. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana kukutetea wewe. Yaani napofika sehemu wachawi wamepigana na wewe, kuanzia wachawi wa nyumba kumi, wachawi wa kata nini, wamepigana na wewe, wameshindwa. Wizara zote za kichawi zimeshindwa, wafalme wameshindwa. Huwa inakuwaga vita kati ya malaika wakubwa wa kishetani, wale majini makubwa, na huyo kiumbe anayekuongoza, yaani Roho Mtakatifu. Kuna kuwaga na vita kubwa ambayo sasa kiukweli hakuna hata siku moja ambayo shetani aliwahi kujua Roho Mtakatifu ni kiumbe namna gani. Ile ni nguvu yake, haitabiriki. Manake muda wowote na saa yoyote tulikuwa tuna hofu kwamba akija huyo basi tukimbie mbali kwenda kujificha, tuwe mbali mita nyingi kwenda kukaa mbali. Moja eneo kubwa kuhitaji Roho Mtakatifu, hitaji sana Roho Mtakatifu, kitu kikubwa sana, moja ya zawadi kubwa kwenye thamani ya maisha yako. Huyo anawasaidiaga. Kuna wengine ndio tulikuwa tunaenda kuwajaribu, unakuta mida ile ile huyo Roho Mtakatifu anamuamsha muda huo. Yaani mnaingia pale tu kwenye sebule, mko huko kote, mnakuta alijisahau, amejisahau, lakini mnagusa tu eneo lake, Roho Mtakatifu anamwamsha haraka, anamsaidia